Tumekuwepo hapa kijiji cha Sunuka katika wilaya ya Uvinza mkoa wa Kigoma, tukiwa na shughuli kuu moja ikiwa ni mafunzo ya awali kwa kikundi ambacho kinakwenda kupata mradi wa kiwanda cha usindikaji wa zao la mchikichi. Kiwanda hiki kinatarajiwa kujengwa katika kijiji hiki, na tunafurahi kwamba mafunzo ya awali ambayo yalilenga kuwawezesha wanakikundi kufahamu umuhimu na faida za kuchakata zao la mchikichi kwa njia ya kisasa. Na mafunzo haya yamekuwa ni ya siku mbili ambayo yamewawezesha kufahamu hali halisi wanaoitumia sasa hivi katika kuchakata zao la mchikichi, na wameona kwa kweli kuna mambo mengi ambayo yana changamoto ama kuna upungufu mwingi katika uchakataji ambao unaendelea kwa sasa. Na baada ya mafunzo wameona na kuwa na shauku kubwa ya kupokea mradi mpya ambao sasa utakuwa ni wa kukamua mafuta ya mawese, lakini pia kutakuwa na shughuli pia ya kubangua ile mbegu zinazotokana na chikichi, lakini pia kukamua zile mbegu ambazo pia zinaitwa mise. Kwa hiyo kutakuwa kuna shughuli kubwa tatu: kukamua mafuta ya mawese, lakini pia kugonga zile mbegu ili ziweze kupatikana kwa sababu zinakuwa ziko kwenye kasha, lakini pia kukamua ile mise ambayo inasaidia kupata mafuta ya mise. Na mafuta yale ya mise ndio yanayotumia kwa kiwango kikubwa kutengeneza sabuni, lakini mafuta haya ya mawese yanatumika kwa ajili ya matumizi ya chakula. Kwa hivyo ni mradi ambao utakwenda kutekelezwa hivi karibuni kwa kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, wana mradi ambao ni EIF. Kwa hivyo tunatarajia SIDO kwa kushirikiana na kikundi hiki tuweze kutekeleza katika kijiji hiki cha Sunuka, na mafunzo haya yameweza kutuweka vizuri, kuweka uelewa mzuri, lakini pia hata namna ya kusimamia mradi huo. Wamepata mafunzo mafupi ya namna gani mradi utakapoanza, ni namna gani wajipange ili waweze kuweza kuendeleza vizuri, lakini namna gani washiriki ipasavyo katika hatua ya awali ya kuweza kuleta mradi huu.
Ya mradi huu umekuja kwetu kwenye kikundi chetu hiki katika kijiji chetu cha Sunuka. Kwanza umekuja kutuletea uchumi sisi akina mama kutokana na kiwanda hiki tunacholetewa. Kwanza ni kiwanda fanisi, halafu kinalinda hata afya yetu sisi wananchi wa Sunuka na maeneo mengine yaliyotuzunguka. Maana mafuta haya ni safi na salama. Kwanza hayaozi, mkungu unaukata hapo hapo na kuukamua hapo hapo au na kukoroga hapo hapo. Ukiwa safi haujaharibika sehemu yoyote. Kwa hiyo nilifurahia sana na nimenufaika zaidi. Ninashukuru sana kupata kiwanda hiki.
Rais wetu wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana kwa kutuona wakina mama, maana tulikuwa ni watu ambao tuko chini sana, lakini kwa upendo wake mkubwa ametuona kwamba sasa tupendelea tutoe kwenye kutoka sehemu hii atuingize kwenye sehemu nyingine ambayo sasa kama sisi wamama tunafurahia sana. Naamini kwamba kupitia yeye tutainuka wamama wajasiriamali, tutakuwa na kipaumbele sana. Tutatoka kwenye hali ya umaskini angalau tusogee kidogo.
Naishukuru sana serikali kwa kutuletea mradi huu wa kuchakata mafuta na mise na kwa kushirikiana na SIDO. Na mimi kama mwenyekiti wa kijiji naona nitawapa ushirikiano kwa muda wote katika shughuli zao. Tena namshukuru sana rais kwa kufanya hili, na mimi popote nitapoweza kukutana na rais nampa pongezi na nampa hongera sana. Hata kwenye vyombo vya habari. Mwenyezi Mungu ambariki, aendelee kuangalia wakina mama na hii miradi anawapa, nampongeza makundi aendelee kuyadhamini kama anavyoyadhamini. Mtu kutoa kuchukua mise kwenda kuchukua migazi kuivundika wiki nzima, baadaye wote utengeneze mawese, na unapotoka shamba ni mbali, uje uvundike na uisombe uipeleke Ruguvu, hiyo tuko unapata shida. Lakini ninachoamini kwa sababu tumepata kiwanda, kiwanda kitapoanza kufanya kazi tutakuwa tunapata mafuta yaliyo bora kuliko tulivyokuwa tunakula mafuta yaliyooza. Mara nyingi tulikuwa tunakula mafuta yaliyooza kwa sababu kigazi ukikiweka wiki nzima kinaoza. Kwa tulikuwa tunakula mafuta ambayo sio salama.